Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hakika moja ya wachezaji ambao watakumbukwa sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na timu ya taifa ya Msumbiji. Huyu si mwingine ni mchezaji aliyesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club akitokea katika nchi ya Msumbiji kule kule, ambapo mchezaji huyu mara ya kwanza alikuwa akichezea Mamelodi Sundowns ya nchini South Africa ama Afrika Kusini. Baada ya hapo akatolewa kwa mkopo katika klabu ya UD Songo ya Mozambiki ama Msumbiji, na baada ya hapo Simba waliweza kumuona na kumsajili. Kwa upande mwingine, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 26, ukiangalia uwezo aliouonyesha akiwa uwanjani, basi uliweza kuwa kuna watu wengi. Sasa vilabu bora barani Afrika viliweza kutuma ofa ya kumnasa mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa upande mwingine Simba imeweza kuthibitisha kumuuza mchezaji huyu katika moja ya klabu kubwa barani Afrika, na hawajaweka wazi kwamba ni klabu gani anakwenda, kwa sababu wao wenyewe Simba wanadai kwamba ni moja ya makubaliano ambayo waliweza kuyaweka wakati wanamuuza mchezaji huyu, kwa sababu wao wenyewe waliomnunua wanataka wafanye kama surprise na ni mambo ya kibiashara, huenda watakapomtambulisha wakawa watu wakawa karibu sana na hiyo klabu. Kwa hiyo kwa upande ndio maana Simba mpaka sasa hawajataja ni klabu gani anayokwenda, lakini za chini ya kapeti zinasema kwamba mchezaji huyu amesajiliwa katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, na inavyosemekana kwamba dau lake ni kubwa sana na mshahara atakayoenda kupokea ni zaidi ya milioni 100 za Kitanzania kwa mwezi. Ni fedha nyingi ambazo kwa upande mwingine mchezaji Luis Jose Miquissone atakwenda kuzivuna katika klabu ambayo amesajiliwa. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezaji Luis Jose Miquissone ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na ubora sana pale anapokuwa uwanjani. Sasa kwa mujibu wake mwenyewe ameweza kuthibitisha na kuongea maneno mazito kwa mashabiki wa klabu ya soka Simba, kwa sababu ukiangalia alikuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Simba. Ni mchezaji ambaye anajituma ndani na nje ya uwanja, ni mchezaji ambaye amepata mafanikio makubwa sana akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ikionyesha mabao yake ambayo alikuwa akifunga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, kisha kwa chini akaandika ujumbe mzito unaosema hivi: Dear Simba Family, akimaanisha kwamba wapendwa wa Simba, familia ya Simba, thank you for loving me as one of your own, akimaanisha kwamba asanteni kwa kunipenda kama mmoja wenu. Wakaendelea kusema hivi, special thanks to the board, akimaanisha kwamba anaishukuru bodi ya Simba Sports Club, chairman, huu chairman hapa ni mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji, CEO Barbara Gonzalez hapa anamshukuru na management. Kisha akasema hivi, staff and the guy I shared the dressing room with my teammates, akimaanisha kwamba staff yote ile ya Simba Sports Club na wachezaji wenzake wote ambao alikuwa akitumia nao sehemu moja ya kubadilisha nguo, bila kusahau maandalizi ya kujiandaa na mechi, wote anawashukuru sana sana, akimaanisha kwamba ameondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ujumbe wa Miquissone unaendelea kusema hivi, the champion how can I forget our supporters, akimaanisha kwamba mabingwa, nitasahauje mchango ule ambao uliweza kutolewa na watu yani waliokuwa wakimshangilia pale katika klabu ya soka ya Simba, ni mashabiki. Sasa Miquissone anawazungumzia, you will always be in my heart, akimaanisha kwamba mashabiki wote wa Simba Sports Club na Simba itaendelea kuwa katika moyo wake. It was not easy a decision to leave Simba, akimaanisha kwamba haikuwa rahisi kuondoka katika klabu ya soka ya Simba, but I need to take the next challenge, lakini anabidi aende kuchukua tena challenge nyingine katika klabu nyingine. Kwa hiyo kwa upande wake ameondoka Simba, lakini bado moyo wake upo Simba, na ameondoka kwa sababu anataka apate challenge nyingine ya kimpira. Na ukiangalia ni mchezaji ana familia, ana nini, ukiangalia fedha hizo ikiwa ni kubwa, na ukiangalia bado anataka aendelee kucheza mpira, huenda akafika hata Ulaya kwa mchezo ambao Miquissone anaonyesha ama kwa uwezo alioonyesha ni uwezo mkubwa. Kwa chini akaandika until we meet again, akimaanisha kwamba Simba tutaonana tena, nguvu moja. Ni ujumbe mzito sana ambao Barbara kwa chini ameweza kucomment na kusema hivi, you will always be a part of Simba family, akimaanisha kwamba Miquissone ataendelea kukumbukwa na atakuwa sehemu ya Simba Sports Club katika maisha yake yote. Kwa hiyo Miquissone ameweza kuondoka Simba na ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe, lakini ameweza kusema kwamba anaweza akarejea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mambo ya mpira ana mambo mengi sana. Tulimshuhudia mchezaji kama Emmanuel Arnold Okwi alikuwa ni mchezaji tegemezi ndani ya kikosi cha Simba Sports Na aliweza kuondoka Simba lakini akarudi, akaondoka tena akarudi, huenda tena ikajirudia kwa Miquissone ambaye ameweza kuuzwa katika dirisha hili kubwa la usajili, na usajili wake mpaka sasa umeweka rekodi nchini Tanzania, na inasemekana kwamba ameuzwa zaidi ya dola milioni 1 sasa na bilioni 2.6. Ni mchezaji ambaye ameuzwa hela nyingi sana katika nchi ya Tanzania, lakini kwa upande mwingine ameondoka na mchezaji mwenzake Clatous Chama. Ndio hivyo, ameweza kufunga maneno mazito kwamba anaipenda Simba na itaendelea kuwa ndani ya moyo wake na huenda akarejea tena. Asante kwa kuwa nasi, dondosha maoni yote maoni kuhusiana na jinsi ambavyo utamkumbuka Miquissone. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.